Majibu yenu yatajibiwa, kwa sababu football sio mchezo wa kuongea. Naweza hapa nikaongea mengi nikakulizisha nikafanyaje, tukaenda pale tukacheza ovyo, lakini mimi nimeshaandaa wachezaji wangu, tunajua namna gani tutaingia pale na tutacheza, tutajua. Kwa hiyo mimi nataka niwatoe hofu tu wachezaji, labda mashabiki wa Dodoma Jiji. Labda nataka nikwambie ndugu yangu, mimi huwaga sisomi comment. Mimi nadili na uhalisia, si ndio? Kazi yangu kocha, watu wanataka wapate nini? Matokeo. Mimi hata kwenye page yangu ya Instagram sisomi comment. Unaona? Mimi nadili na wachezaji, nadili the way timu yangu inavyocheza. Ligi bado ni ndefu sana. Unaona? Wala Ken Gold mwenyewe anaweza akaibuka. Umeona? Kwa hiyo hawa mashabiki wa Dodoma Jiji wasikate tamaa. Waangalie tumetoka kucheza na mechi na timu gani na sasa hivi tunaendaje ligi. No, hii ligi ni bado, ligi ni mchezo wa marathon wa kupokezana vijiti. Timu kufungwa, anafungwa Man City. Yanga mwenyewe katoka kufungwa. Kila timu ina kipindi chake kigumu cha kupitia. Umeona? Kwa hiyo hayo ni mambo ya kawaida tu, mambo ya mpira, na mimi naamini waiamini timu yao. Ukitaka kuona timu iko namna gani, angalia mechi kubwa. Kesho watu waje kwa wingi, waangalie pale. Ndio wataijua Dodoma Jiji iko namna gani. Lakini sio kuongea ongea tu kwenye hii sio kazi yetu, kazi ya kina Ahmed Ally, kina nani, kina Ally Kamwe, lakini sio mwalimu unakaa hapo unaanza kuelezea mpira kwenye TV, sio nani. Mwalimu mpira uelezee wapi? Uwanjani. Ndio simple. Kwa hiyo tungoje kesho majibu yenu yatajibiwa. Tukifungwa pale au tukishinda ndo pale, lakini sio saizi tukae tuongelee kesho, ujijui hata wewe kama kesho utafika. Unaweza ukatoka tu hapo ukagongwa na gari umekufa. Ikabaki historia. Swali lako jana lilikuwa hivi hujaliona. Sawa. Kwa hiyo tuombe Mungu kesho tufike tuje kwa wingi. Na wewe mwenyewe mwana Dodoma. Lakini sasa ukiwa mwana Dodoma afu mpinzani, unaona inakuwa sio kitu kizuri. Kufungwa ni kitu cha kawaida tu kwenye mpira. Zinafungwa timu kubwa afu angalia wewe. Dodoma. Kwa hiyo tumeamua kwenye uwekezaji, wala msio na shaka na timu yenu. Timu nzuri. Hii maneno ya waandishi bla bla, waandishi wengine wanatumwa, unaona? Kwa hiyo wana Dodoma, kuweni na amani. Timu yenu wenyewe mnaiona zewe inavyochezwa ndio timu inavyotengenezwa. Sasa wewe unataka mafanikio uwe kaa na Yanga ile nani? Yanga waliwekeza, si ndio? Waliwekeza wakatengeneza timu, mpira ni process.